Sina shaka ubuheri wa afya kunaendelea kufuatilia matangazo haya mubashara kutoka hapa Azam TV. Ni siku nyingine tena tunakutana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Klabu ya Simba imesema bado haijamaliza kumuaga aliyekuwa nahodha mkuu wa kikosi chao John Raphael Bocco, ambaye sasa ni kocha mkuu wa timu yao ya vijana chini ya miaka 17, na inatarajia kumpa nafasi ya heshima katika tamasha la mwaka huu la Simba Day, ambapo ataagwa rasmi na wanasimba wote. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Simba wale watu potential huwa tunachagua kubaki nao. Tumefanya hivyo kwa Nico Nyagawa, amekuwa nasi baada ya kumaliza career yake ya kucheza akabaki kwenye familia ya Simba Sports Club. Tumefanya hivyo kwa Musa Hassan Mgosi, baada ya kumaliza kucheza amebaki kwenye familia ya Simba Sports Club na sasa ni kocha wa timu ya wanawake kwa maana ya Simba Queens. Tumefanya hivyo kwa Suleiman Matola, baada ya kumaliza kucheza akabaki kuwa sehemu ya Simba Sports Club. Na tunachokifanya ni kwamba tunawasupport pale ambapo mtu anahitaji kuongeza maarifa zaidi, Simba Sports Club tunawasupport. Kwa hiyo kwa John Bocco tutaendelea kusimama naye, ataendelea kuishi ndani familia ya Simba Sports Club mpaka pale atakapoamua vinginevyo yeye mwenyewe. Hiyo ndio nafasi yetu ambayo, ama ndio shukran yetu ambayo tumeamua kumpa John Bocco. Lakini tumemwaga John Bocco, lakini hatujamaliza kumwaga. Na moja kati ya tukio tukufu sana ndani ya Simba Sports Club ni tukio la Simba Day. Ukipata bahati ya kualikwa kwenye Simba Day, maana yake umeheshimiwa heshima ya mwisho kabisa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tutamwalika John Bocco apate nafasi ya kuwaaga wana Simba, apate nafasi ya wana Simba kumwaga kwa pamoja kupitia tamasha letu la Simba Day. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa John Raphael Bocco.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally amewashukuru nyota wengine waliomalizana nao akiwemo Saido Ntibazonkiza, Luis Jose Miquissone, Shabani Chilunda na Kennedy Juma kwa mchango wao waliotoa ndani ya kikosi cha Simba, huku akisema thank you bado zinaendelea.
Namshukuru sana Godfather Bujumbura, amefanya makubwa ndani ya muda mfupi. Saido amehudumu ndani ya Simba kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, na kipindi chote hicho amekuwa mfungaji bora wa klabu. Sio kazi ndogo hata kidogo. Amefanya kazi kubwa, ameisaidia Simba pakubwa, namna ambavyo Simba ilikuwa inaenda kwa nchecheme nchecheme bila uwepo na msaada wa Saido, manake hali ingekuwa ngumu zaidi. Lakini amefanya kazi kubwa, ameisaidia Simba Sports Club na sisi Simba tunamshukuru pakubwa. Ningependa kuahidi wana Simba kwamba wasishtuke nani anaondoka ndani ya Simba. Wenyewe waangalie mashine mpya inayokuja kureplace baada hapo. Ukiuza IST unanunua Vogi, ndo Simba Sports Club tunafanya. Lakini tumeachana na Jose Luis Miquissone, Konde Boy. Of course watu wameshtuka, lakini tunarejea pale pale. Kuachana na Jose Luis Miquissone, tafsiri yake ni kwamba mashine mpya inayokuja ni mara 800 ya Jose Luis Miquissone. Vile vile tumeachana na mchezaji wetu mwingine Shaban Idi Chilunda ambaye tulikuwa na matarajio naye makubwa kwa sababu ya umri wake, uwezo wake aliokuwa nao, lakini kwa Simba Sports Club mambo yamekuwa tofauti. Tumeamua kuachana naye. Na tumeachana vile vile na Kennedy Wilson Juma. Kennedy Juma amehudumu ndani ya Simba kwa muda wa miaka 5. Alikuwa ni fantastic beki wa kati, hakuwa na shida. Kennedy Juma ni moja kati ya walinzi wazuri, walinzi wenye nidhamu, wasikivu na watulivu, wenye ubora wa hali ya juu, lakini kulingana na mahitaji ambayo tuko nayo msimu unaokuja imetulazimu kuachana rasmi na Kennedy Wilson Juma.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amesema Simba ni taasisi kubwa ambayo imekamilika, hivyo sio rahisi kuachana na mchezaji kisha kutokamilisha malipo yake, na wala haiwezi kumzimia simu, kumblock au kumwekea kindege.
Hii ni taasisi ambayo imekamilika, ni taasisi ambayo mambo yake yamenyooka. Hapa hakuna ujanja ujanja.
Kama tunavunja mkataba na wewe, tunakubaliana kabisa na tunakwambia tutakulipa siku fulani, siku fulani ikifika hela yako imeingia. Au kuna mwingine tunavunja naye mkataba, hela iko mezani, akimaliza anachukua mzigo wake anaondoka. Na kwa utawala bora tuliokuwa nao Simba Sports Club, ni nadra sana kusikia kesi kama hizo, kwa sababu unajua hizi kesi chanzo chake kubwa ni utapeli, ni unamzungusha zungusha mtu ili umtapeli. Sasa kwa Simba Sports Club, hata kama muda wa kulipa umefika na hatuna mpunga, sisi ndo tunakuwa wa kwanza kukupigia simu, bwana, leo ilikuwa tukulipe hela yako, lakini hatujapata hela, tusogezee muda kidogo. Hata yule anayekudai anaona hapa kweli nitalipwa kwa sababu hawa watu lakini wewe unadaiwa, inafika siku ya malipo unazima simu, mara unamblock mtu, mara unaweka kindege, lazima utakwenda kushtakiwa tu FIFA. Sasa Simba Sports Club hatuwezi kufikishana huko, sisi tunaishi kitaalamu. This is a professional club my brother. Tunaishi kitaaluma vibaya mno, na sisi watu wetu huwa wanaondoka kwa amani, yani huwezi kusikia migogoro migogoro. Hapana, sisi kusema kweli ni very smart kwenye kuendesha mambo yetu.
Je, kikosi cha Simba kitaweka kambi wapi kujiandaa na msimu ujao wa mashindano?
Tunajiandaa kwenda pre-season. Tunatarajia wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 wachezaji wetu wote wao wameshakamilika, wameshawasili Dar es Salaam, na tunatarajia kwenda kuweka kambi nje ya nchi. Nitakuambia baadaye ni nchi gani, sikwambii ili upate nafasi ya kurudi tena kuja kunihoji. Umeelewa bana? Kwa hiyo tunakwenda nje ya nchi, nakwenda kuweka kambi ya kujiandaa, ya kuanza maandalizi kabambe na babu kubwa. Tunajificha hupo kwa muda wa wiki 3 za maana, tunatengeneza timu ya hatari. Baada ya hapo tunarejea mjini kwa ajili ya Simba Day. Baada ya Simba Day tunakwenda kwenye ngao ya jamii kwenda kuanza kutembeza moto.
Wakati huo huo, klabu ya soka ya Simba imetangaza kumsajili beki kisiki Lameck Lawi kutoka katika klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo sasa Lameck Lawi ni mwekundu wa Msimbazi. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, wachezaji Dickson Job na Kibwana Shomari wameomba wananchi ndani na nje ya Morogoro kujitokeza kwa wingi katika tamasha la Wape Tabasamu linalotarajiwa kufanyika Jumamosi Juni 22 uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Teresia Mwanga anakuja na taarifa zaidi.
Kwa sasa Morogoro, habari kubwa ni kuelekea tamasha la Wape Tabasamu ambalo litapigwa katika uwanja wa Jamhuri, na hapa litakutanisha timu Dickson Job lakini timu Kibwana Shomari. Ni wachezaji wanaotoka timu moja, lakini kwa siku ya Jumamosi watakuwa ni mahasimu. Na pamoja nami niko nao wote hapa, watuambie maandalizi yakoje, lakini kila mmoja ataniambia amejiandaje kwa upande wa timu yake.
Maandalizi yako vizuri na yanaendelea vizuri, lakini siku ya leo tulianzia siku ya jana, tuliona tukutane na wenzetu wanachuo. Leo tumeamua kukutana na wenzetu bodaboda. Unajua sisi wote tumetoka kwenye mazingira au kwenye familia za hali ya chini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunasapotiana. Kwa hiyo tuliona kwa msimu huu tuwasapoti kwa kile kidogo ambacho tumekipata wenzetu wa bodaboda, ili at least na wao waweze kujisogeza. Sisi tunaamini kwa mafuta ambayo tumewekea kama mwanzo, na maana inamwanzishia yeye katika siku yake kufanyia kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitampa kama mtaji.
Tunashukuru wanafunzi wa chuo cha SUA na Mzumbe kwa kutupa ushirikiano. Jana tumemaliza semina yetu nao, tumeshiriki katika mechi yao, na pia leo tunashukuru bodaboda wamejitokeza kwa wingi, wameitikia wito. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nadhani maandalizi yanaenda vizuri, na pia tunawaomba wajitokeze zaidi katika mechi yetu.
Kwa nini mmeamua kuwagusa bodaboda?
Tumegusa bodaboda kwa sababu sisi pia tumekulia katika mazingira hayo hayo ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bodaboda, na wao wapo wengi sana afisa usafirishaji katika kila mkoa wapo wengi. Kwa hiyo tumeona kwanza tuwapelekee wao watu muhimu kwetu pia.
Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na wahamasishaji Mikoi Kisugu kwa upande wa timu Kibwana na Mwalimu Yanga wa timu Jobu wametambiana vikali kuelekea mechi hiyo ya hisani ya Wape Tabasamu. Tuungane tena na Teresia Mwanga kwa mara nyingine.
Niko na maafisa habari kutoka timu Dickson Job, lakini timu Kibwana Shomari, wao wataniambia wamejiandaaje kuhakikisha wanaojaza uwanja wa Jamhuri, kila mmoja kutumia nafasi yake kuhakikisha lile lengo ambalo Kibwana Shomari anahitaji ama Dickson Job anahitaji linatimia kwa kiasi kikubwa.
Tunakuja kuwapa burudani wana Morogoro. Tunakuja kuwapa furaha wana Morogoro. Lakini wana Morogoro wanapata furaha na burudani hii kupitia Kibwana, lakini sosi kubwa ni Wape Tabasamu. Tuna mwamba mmoja Prince Mpumelelo Dube, kijana kifalme huyu, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Lakini pale katikati atazunguka Messi wa Afrika, Azizi mwana wa Ki, na ameshawasili hapa mjini Morogoro. Kwa hiyo tuko vizuri. Tuna watu ambao pembezoni anatokea Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Utaona namna ambavyo sisi tulivyojiandaa. Utaona namna ambavyo sisi tulivyojipanga. Alafu kwenye technical bench linaongozwa na mtaalamu mwenye leseni B Hashimu Ibwe. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Sisi tumejiandaa vizuri kama timu Dickson Job. Jambo la kwanza, tumetengeneza kikosi cha Euro, sio kikosi cha Afrika. Nikisema Euro ambayo mashindano yanaendelea, hakuna wachezaji wenye klasi kuliko wachezaji wangu mimi. Nazungumzia software ya Afrika na duniani. Clatous Chama Mwamba Lusaka, mchezaji wa tano klabu bingwa barani Afrika mwenye magoli mengi, yuko timu yangu mimi. Nazungumzia Pacome Zouzoua, Zidane wa Afrika mwenye ubongo mguuni, yuko timu yangu mimi. Mimi naenda kuwapa burudani ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Surprise hazikuhusu bana wewe.
Sikiliza kwanza, sikiliza basi.
Surprise sana. Ngoja ngoja ngoja.
Ah, no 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 no.
Wewe taja wachezaji wako.
No no no, wewe umemtaja Mukoko Tonombe.
Hizo ni tambo kuelekea tamasha la Wape Tabasamu, na naelezwa kwamba hizi ni chache tu, lakini siku yenyewe kutakuwa na mambo makubwa zaidi ya haya. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na nikukumbushe tu kwa mkazi wa Morogoro utalipia shilingi 2000 ili kuweza kushuhudia mtanange huu, lakini kama uko mbali na Morogoro basi usisahau kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili uweze kushuhudia tamasha hilo la Wape Tabasamu. Hatimaye leo mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amekabidhi kitita cha shilingi milioni 50 ikiwa ni ahadi yake kwa wachezaji wa timu ya Tabora United aliyoahidi endapo watafanikiwa kubaki ligi kuu ya NBC. Chacha alitoa ahadi hiyo wakati alipokuwa akiwahamasisha wachezaji wa Tabora United kuinusuru timu hiyo isishuke daraja ikijiandaa na michezo miwili ya mtoano. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Huu mzigo ni wa kwenu kama ambavyo tuliahidi.
Paul Chacha ndiye kiongozi pekee aliyewahi kuiahidi timu hii kiasi kikubwa cha pesa taslim baada ya kuwapa mtihani wachezaji wa Tabora United kuinusuru timu hiyo isishuke daraja. Katika mchezo wa playoff timu ikafanikiwa kuichapa Biashara United mabao 2-0 katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na kupata tiketi ya kusalia kunako ligi kuu. Hatimaye ametimiza ahadi yake leo kwa wachezaji hao ambao waliliona jambo hili kama ni ndoto kwao.
Hatuwezi tukaahidi alafu yakawa maneno, siku nyingine hatutatazamana. Kwa hiyo tumeahidi milioni 50 na hii hapa imekamilika, tutawakabidhi nyie, na hii ni matumizi yako wewe mwenyewe. Lakini mkumbuke slogan yetu, tunasema hakuna uchawi wala mganga wala refa. Wewe fanya mazoezi, kula vizuri, lala vizuri, nenda kacheze mpira, ambacho ndicho mmekifanya leo. Tunacheka hapa, tunapeana mikono ya pongezi.
Kikubwa ninachoweza kusema sisi kama wachezaji tutaendelea kujitoa na kuipambania nembo ya Tabora United kwenye michezo na kwenye ligi yoyote itakayokuwa imetokea kwamba Tabora itayoshiriki. Kwa hiyo tunakuahidi tutapambana msimu ujao kuhakikisha tunaingia tatu bora au ikiwezekana hata kuchukua ubingwa wa NBC.
Hata hivyo, mkuu huyo wa mkoa Paul Chacha amekwishaiona thamani ya kuwepo kwa timu ya Tabora United, huku akiwahakikishia wachezaji usalama wa maslahi yao kwa msimu ujao.
Tunapoenda sasa ni kuijenga timu ambayo haitakuwa na kikwazo cha mshahara, cha malipo ya aina yoyote, posho za aina yoyote, usafiri na vitu vingine vingi. Tunataka tuwe na timu ambayo imejitosheleza nyanja zote.
Tutahakikisha kwamba tunakwenda kufanya usajili, lakini pia mikataba yenu inakwenda kuheshimiwa kwa kiwango kikubwa.
Lakini pamoja na yote, swala la nidhamu.
Nilete mtu atakaye control nidhamu ya timu. Huyu atakuwa ni mshauri wa mgambo wa mkoa, Kanali Kabati. Yeye atahakikisha timu hii ina nidhamu ya hali ya juu na hakutakuwa na mchezo. Atakaye misbehave uongozi, mimi nataka mweke vigezo.
Atakaye misbehave kwa namna yoyote ile anaondoka siku hiyo hiyo.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Taarifa ya Juma Kapipi inatupa nafasi ya kupata mapumziko mafupi, na tutakaporejea tutatazama lile ambalo litajiri katika tamasha la utamaduni mwezi unaofuata. Kwa kwanza anajiunga nami kipindi hewani ni Mshike Mshike Viwanjani. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuwa mgeni rasmi katika tamasha la utamaduni la kimataifa litakalofanyika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma Juni 20 hadi 27 mwaka huu. Taarifa zaidi na Hassan Mvula.
Ni tamasha linalotarajiwa kufungua milango ya uchumi na utalii. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma amesema
Tunategemea litakuwa tamasha la tofauti na matamasha mawili yaliyotangulia. Tamasha hili litakuwa la siku 7, ikiwa ni mara mbili ya muda wa matamasha yaliyopita kabla ya hili. Tamasha hili kwa mwaka huu limeunganishwa na tamasha la Majimaji Selebuka ambalo limekuwa likifanyika mkoani Ruvuma kwa takriban miaka 10 sasa. Mwezi Machi mwaka huu mlishuhudia utiaji hati ya makubaliano kati ya kampuni ya Drumbeat na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lengo la makubaliano haya ni kuipa nafasi sekta binafsi kushughulikia maendeleo ya shughuli za utamaduni ikiwemo matukio kama haya, huku serikali ikijikita katika masuala ya sera na udhibiti. Tamasha la msimu huu linaanza kuchukua sura ya kimataifa kwa ushirikiano wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Drumbeat, na linaanza kuvutia wageni wengi kutoka nchi mbalimbali zikiwemo balozi za nchi za nje zilizoko hapa nchini.
Hili linakuwa ni tamasha la tatu kufanyika. Mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliagiza kuanzishwa kwa matamasha ya kila mwaka ili kurithisha mali za urithi wa Mtanzania. Julai 2022, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa alizindua tamasha la kwanza. Awamu ya pili ya matamasha hayo ilifanyika mwezi Agosti mwaka 2023 mjini Njombe. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Michuano ya East Africa Cup imeanza kutimua vumbi hii leo katika viwanja vya shule ya Moshi Technical, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ikilenga kusaka vipaji kwa vijana, huku mchezaji wa kimataifa wa Tanzania Novatus Dismas akiwaomba wazazi kuwaunga mkono watoto wao katika michezo.
Timu 28 kutoka mataifa ya Kenya na Tanzania zinashiriki kwenye michuano hiyo. Priska Lema ni mratibu wa mashindano hayo, naye amesema mwisho wa michuano hiyo vilabu mbalimbali vitapata fursa ya kuona uwezo wa vijana katika soka.
Mashindano haya yanashirikisha timu zaidi ya 28 ambao kwa mwaka huu tumepata kutoka Kenya pamoja na tunaona kwamba tunaipua vipaji, lakini sio hilo tu. East African Cup sio tu michezo, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali kulingana na changamoto ambazo watoto wanapitia kwenye jamii zao. Kwa hiyo asubuhi wanakuwa tunatoa elimu za kijamii, lakini baadaye mchana wanakuwa wanapata nafasi ya kufanya michezo.
Novatus Dismas ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wanaocheza soka ya kulipwa nje ya nchi, naye ametoa uzoefu wake, huku mdhamini wa michuano hiyo kutoka ubalozi wa Australia akieleza bayana mpango huo.
Wazazi wengi wanaamini sana kupitia masomo na kupitia elimu, lakini michezo wanakuwa wanaipa nafasi ndogo sana kutokana na bado hawajaamini kupitia kitu hicho. Ndio maana nikawa nimeomba pia watu wa academy waweze kuwa support ya vijana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwanza sisi ambao tumeshatangulia kufanya ili wazazi waamini, lakini pia wazazi pia kuwafanya watoto wao waamini kwamba wanaweza kufika katika malengo, kwa sababu kusoma ni moja, lakini pia kuna michezo, huwezi kujua kesho ya mtu inakuwa vipi. Kwa hiyo nikipenda kuomba wazazi pia waweze kuwasupport vijana katika michezo, kwa sababu Michezo ni ajira.
This is about you learning skills to be a young
Hatua hii ni kuhusu kuandaa vijana kuwa wachezaji wazuri siku za usoni, na hapa tuna vijana kutoka Afrika Mashariki yote na tunanoa vipaji vyao, na hii bila shaka ni jukwaa zuri la kuwafanya kuwa wachezaji bora wa kandanda, na sisi tutaendelea kuwasaidia.
You can see that some young people from East Africa have gone on to professional careers like we've seen today. So I think it's a really good platform to actually grow your career as a footballer, and we'd like to keep supporting. We support a number of football projects across the region, so we want to continue doing that.
Mashindano hayo ya East African Cup yanatarajiwa kuhitimishwa baada ya siku 4. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Kilimanjaro.
Wasanii wanaoshiriki tamasha la vipaji vya vijana kutoka mikoa sita ya kanda ya Mashariki wameendelea kulipamba jukwaa katika mashindano hayo yanayoendelea mjini Mtwara, huku wakionyesha ushindani katika michezo mbalimbali. John Kasembe anaripoti zaidi.
Hawa ni wasanii wa nyimbo zikiwemo kwaya, kupiga dansi na kucheza muziki. Wamekuwa kivutio kwa wadau waliojitokeza katika kushuhudia tamasha hilo.
Amazing grace, how sweet the sound.
Baadhi ya washiriki wa michuano ya mpira wa pete na football wameeleza mafanikio ya ushiriki wao, wakati mwakilishi wa udhamini wa mashindano hayo amebainisha baadhi ya mafanikio ya michuano hiyo.
Kwanza mi nishukuru sana kutokana na kwamba nimekuja huku nimekutana na watu tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti, kwa hiyo imetujengea ule urafiki.
Michezo kama hii inatusaidia pia kukuza vipaji vyetu na kuonekana sehemu nyingine. Yaani tunachoomba waendelee wafadhili wetu, makompasheni yetu waendelee kutuunganisha mechi kama hizi, ili mradi tuweze kupata wafadhili ambao wataweza kutufadhili na kuendelea juu zaidi.
Tunapoelekea siku ya kesho ambayo ni siku yetu ya fainali, ninatarajia kupata timu ambayo inaweza kucheza hata na vilabu vingine. Lakini ninatazamia kesho tutapata the best comedian ambaye anaweza kusimama kushindana ndani ya nje hata East Africa. Kwa hiyo ninahamasisha watu wote wa Mtwara na viunga vyake.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala anatarajia kuwa mgeni rasmi katika kuhitimisha tamasha hilo hapo kesho. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, mimi naitwa John Kasembe, Azam Sports.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango AK, uwe na usiku mwema.